Cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi.
Ndio. Naomba tusimame hapo kabla tujaenda mbali. Hivi unajua hili ni kosa, huu mstari ilitakiwa usiwepo hapo. Huu mstari una makosa. Kaa rohoni utanielewa kosa liko wapi. Unajua maana ya kuhubiri? Ukiona kitu gani unaweza kusema huyu mtu anahubiri au anafundisha?
You see someone speak, wanafunzi.
Kundi la watu. Thank you so much. Mpige makofi. Unategemea una wanafunzi wako wapi?
To see where the students, you cannot stay alone.
Uweze ukakaa peke yako unasema sasa hivi mara tatu tukasema unafundisha.
You say you're teaching.
Unamfundisha nani?
Who are you teaching?
Kama nataka tuone wanafunzi ndio wataonyesha kama wewe mwalimu.
You want to see. The students will show that you're.
Sasa Biblia inatuambia Yohana alikuwa anahubiri wapi?
Now the Bible tells us, John, he was preaching akiwa nyikani.
Jamani, neno nyikani pale ukienda kwenye Biblia tunasema etymology ya neno.
Yes, in the wilderness. You go to
Maana yake neno nyika, maana yake sehemu isiyo na watu.
the word. It means
Kwa hiyo Yohana alikuwa anamhubiria nani? Desolate place. Ili iitwe nyika, kusiwe na makazi wala watu.
she's not habitant.
Ukiwa mwilini utasema watu walimfuata. Biblia haijasema. Yohana hakwenda kuwaita watu.
John did not go to people say, come to the wilderness and start preaching to you.
Akasema njooni nyikani, afu ndo akaanza kuwahubiria. Biblia inatuambia alikuwa anaishi nyikani.
What did he say? He was
Blasa alikuwa anatuma upepo.
used to see.
Yohana alikuwa anatuma upepo unatoka nyikani.
John was coming out of the wilderness.
Habari zake zinaenda mjini.
He went to the town.
Watu wanaenda nyikani.
People go to the wilderness.
Sivyo kuna watu wananielewa hapa.
Now the people understand me.
Yesu alikuja akasema mlienda nyikani kufanya nini?
Jesus came and he said, why did you go to the wilderness?
Kumuona nabii? Nani aliwaambia nabii yuko nyikani? Yohana alikuwa anatuma upepo. Uvumi wake ulikuja mjini wakati yeye yuko nyikani.
Used to go mstari wa pili akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Endelea. Endelea.
Mstari wa 3, kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana.
Analia nyikani, sio mjini.
Yes.
Kwa hiyo Yohana alianza kuhubiri nyikani, hamna mtu.
So the preaching in the wilderness, there's no one.
Alikuwa analia nyikani, ila uvumi wake ulikuja mjini.
He was crying in the wilderness, but his rumors came to the town.
Kuna kitu kileta taarifa mjini, kuna mtu wa tofauti kule nyikani.
There's some information that is different kind of person there in the wilderness.
Nilikuwa nanielewa hapo.
I hope people can understand me here.
Malizia.
Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mstari wa 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Ndio. Jamani, anakupa namna jinsi Yohana alivyoweza kutuma uvumi.
It's giving you the way how John was able to what will you use?
Itumie njia gani mpaka watu wakapata uvumi wake wakiwa mjini.
It's a biblical rumors.
Yohana alijua.
John knew.
Akasema siendi mjini, natumia njia fulani, uvumi wangu utaenda.
He said,
Yaani mtu ikitokea hata bahati mbaya akamwangalia Yohana, ule uvumi unampa taarifa yote kuhusu Yohana.
now someone, even if it happens by accident, see that rumors will give all the information about John.
Moja kwa moja anasema huyu ni nabii. Kitu gani alifanya? Anakuelezea pale alivaaje.
He explains there. How did he wear?
Mwambie jirani yako alivaaje.
Alivaaje? You ask yourself, why does the rumors go the different way?
Unajiuliza kwa nini uvumi unaenda tofauti. Cheki unavaaje.
Look at how you wear.
Mimi nikivaa mlege, unaweza kusema sio dhambi, lakini kuna uvumi nimeutoa tayari.
If I wear, you say not a sin. Already, the person said, I'm not because the person was speaking for me.
Kuna mtu atasema mimi sio nabii, sio kwa sababu kuna mtu kamsemea, nimeemit, nimeachilia uvumi.
I've released this rumor.
Kuna utomaa ukimkuta Mkristo anakuambia navaa vyovyote, ajui.
What's happening? He doesn't know.
Kwa hiyo mimi sipo hapa kukuambia kuvaa hivi ni dhambi.
I'm not here to just this was a sin.
Nipo hapa kukuambia unachovaa kuna kutengenezea uvumi.
I'm here.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Kuna namna Yohana alivaa, hawajaonaga.
There's a way John dressed. They haven't seen.
Baada ya hapo akaelezea anakula nini.
After that, you
Sema nini kinaingia mdomoni. Brother, mimi nikikuona wewe unapenda kula chips mayai kila siku, wewe kwako sio dhambi, lakini watu umewapa uvumi.
have to see French fries or the people.
Kuna uvumi umetoka. Kuna watu wananielewa.
There's there. I don't know people understand.
Biblia ndio imesema kwamba Yohana, ili watu wa mjini walivyoacha makazi.
That's what the Bible says. For the John people to leave, because they all of Jerusalem went to the Galilee, to the wilderness town.
Ukisoma chini Biblia inasema Judea nzima, Yerusalemu nyikani, mji mzima. Aliwezaje kuwaambia habari zake? Mavazi, chakula.
What he wore and what he eat.
Kuna muda ukifunga sio tu kwa sababu una dhambi, sio kwamba wewe unahitaji kwa Mungu, unatengeneza upepo, uvumi wa kiroho.
Not because I need from God. You create a certain kind of release.
Kama ulikuwa unataka kazi, kufunga kwako kiroho kumepeleka uvumi kwenye ile kampuni.
If you want us to change God, your faith. In the spirit has transferred the company.
Unaweza kupata taarifa, huyu mtu hana tamaa, huyu mtu mwaminifu.
You start seeking information. This person was told you.
Kumbe umefunga tu. Jamani, kigumu ninachosema.
Is it difficult what I'm saying?
Vile ulivyovaa tu. Bado kuna uvumi, mtu amesema
Yes. Already there's rumor someone saying.
anaonekana atanisikiliza shida yangu.
This who was going to say this person you normally listens to person?
Nani ameenda kusema jamani huyu anasikilizaga watu? Nani?
Who?
Sema uvumi wa kiroho. Kwa hiyo ukiwa mwilini utatafsiri nguo kwa lugha ya mwilini.
So for the flesh, you translate clothes in the word of the flesh.
Ukiwa rohoni utatafsiri nguo kwa lugha ya rohoni.
When in the spirit, you translate clothes.
Huyu David, simama mwanangu.
Amen, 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 amen.
Mwinjilisti David anataka binti labda wa design fulani.
Evangelist David, maybe a young lady.
Sasa huyu ili apate huyo binti, ukweli ni kwamba hata anavovaa anatengeneza uvumi ambao unaendana na
Now this one, even he's creating a rumor that goes from one to one. Understand?
huwezi ukavaa ukaachia uvumi unaovuta aina ya Asha, afu unataka kumpata Deborah.
It's this way. I can give rumors. Asha. And then you want to get the people haven't understood.
Kuna watu hawajanielewa. Yaani uvumi kodi yake kaweka kitambaa hapa inaning'inia hivi, inamvutia Aisha, ila maombi yake anamtaka Deborah.
The rumors of the content of but his prayers, he wants the boy.
Kwa hiyo atakuja kuomba kanisani, prophet, mke, kumbe uvumi anaachia yeye.
So come to pray here, church. Prophet, a wife. The rumors is releasing.
Kuna dada anasema, mbona wananifuata watu aina hii?
What?
Kuna namna umetengeneza huo uvumi.
There's a way of creating so far away.
Mtu yuko mbali, lakini anajua nikitaka nitimize haja zangu kwa haraka sana, yule dada yule.
If I want to fulfill my that's who
Nani kamwambia kwamba atamkubalia mapema? Uvumi umetengeneza.
the rules
Ndio maana Biblia imesema amevaa mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna nguo zinatuma uvumi wa kikahaba.
as well the send rumors over.
Kwa hiyo shetani anajua kutuma.
So the devil knows how to send this.
Mvuta bangi ana nguo zake. Sasa sio mvuta bangi lakini ukatuma uvumi huo.
Oh, just it's not just send this.